Yes, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC. Leo Blue Monday, Jumatatu hii hapa tarehe 6 mwezi huu hapa wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na kujambulia matangazo haya huko na nakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo utasikia kwamba kule Kenya nchi hiyo imeonya mvua kubwa itaendelea kunyesha huku idadi ya vifo kutokana na mafuriko ikifikia watu 228. Mpenzi mtazamaji, raia wamepiga kura katika uchaguzi wa urais nchini Panama. Taarifa hiyo tunayo hapa. Tunaambiwa raia wa Cuba wanashawishiwa kujiunga na jeshi la Urusi kwa malipo ya juu pamoja na pasipoti. Taarifa hiyo tunayo hapa mpenzi mtazamaji. Na kule nchini Tanzania tunaambiwa kwamba majaji wanasema hakuna uthibitisho kuwa serikali imeifungia Clubhouse nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache na mengi, ambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kusikiliza kile ambacho nimekuandalia asubuhi hii hapa leo. Mpenzi mtazamaji, Blue Monday, Jumatatu hii hapa. Na moja kwa moja tuanze uchambuzi wetu, tuanzie kule nchini Niger ambapo tunaambiwa kwamba wakufunzi zaidi wa jeshi la Russia wamewasili nchini Niger. Wakufunzi wapya wa jeshi la Russia pamoja na vifaa vya kijeshi vimewasili nchini Niger kulingana na televisheni ya serikali katika taifa hilo la Afrika ambalo linataka wanajeshi wa Marekani waondoke nchini humo. Kundi la kwanza la wakufunzi karibia 100 wa Russia wamewasili nchini Niger tarehe 10 Aprili pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga. Ndege hiyo ya mizigo za kijeshi iliwasili siku ya Jumamosi kulingana na televisheni ya Telesele, na kwamba Russia kwa sasa imepeleka ndege tatu za mizigo pamoja na vifaa vya kijeshi pamoja na wakufunzi mwezi uliopita. The African Corps linaloshughulikia kama mrithi wa kundi la mamluki la Russia la Wagner barani Afrika limethibitisha kuwasili kwa wakufunzi katika taarifa kwenye mtandao wake wa Telegram. Siku ya Jumamosi, kundi hilo lilisema wakufunzi zaidi pamoja na vifaa pamoja na bidhaa za chakula ziliwasili. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin ameeleza siku ya jana kwamba wanajeshi wa Russia sasa wapo katika kambi ya jeshi la anga karibu na uwanja wa ndege wa Niamey, kambi ambapo pia inatumiwa na wanajeshi wa Marekani. Utawala wa kijeshi ambao ulichukua madaraka mwezi Julai 2023 katika mapinduzi uliwafukuza wanajeshi wa Ufaransa waliokuwa nchini humo, na kuambia na kisha kukosoa kabisa makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi pamoja na Marekani. Ulisema makubaliano hayo yalilazimishwa kwa upande mmoja na Washington. Washington ilikubali mwezi Aprili kuondoa wanajeshi wake takriban 100 nchini humo. Wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa raia wa Cuba wameshawishiwa kujiunga na jeshi la Urusi kwa malipo ya juu pamoja na pasipoti. Huenda Urusi imekuwa ikiwasajili raia wa Cuba kupigana katika jeshi lake nchini Ukraini. Utafiti huo umefanywa na BBC mnamo Septemba na Oktoba 2023. Maelezo ya pasipoti za wa Cuba zaidi ya 200 wanaodaiwa kujiunga na jeshi la Urusi walifichuliwa katika mtandao pamoja na jukwaa linalounga mkono Ukraini kwa njia ya Infomapan. Maelezo ya pasipoti yalipatikana, tovuti hiyo imesema, kwa kudukua barua pepe za afisa wa usajili wa kijeshi na wa Urusi huko Tula, kusini mwa Moscow. Uchunguzi wa Facebook umeonyesha kuwa majina 31 kati yaliyotajwa katika akaunti zilizovuja za Ukraini, wamiliki wake wanaonekana kuwa ni wa nchini Urusi au ni wanajihusisha na jeshi la Urusi. Baadhi ya mfano wamechapisha picha zao wakiwa wamevalia sare za kijeshi za Urusi au katika maeneo ambayo yana alama za barabara za Kirusi au namba za Kirusi. Wengine wameorodhesha kabisa Urusi kama ni makazi yao kwa sasa. Mpenzi mtazamaji, tukitoka katika taarifa hiyo moja kwa moja twende paka kule Panama ambapo tunaambiwa raia wa nchi hiyo wamepiga kura katika uchaguzi wa urais. Wananchi wa Panama wameanza hii leo kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa urais unaoashiria wagombea wanne. Mbali na kumchagua rais, wanakuambia watu katika milioni 3 waliojiandikisha watawachagua pia wabunge pamoja na viongozi wa serikali za mitaa katika nchi hiyo ya Amerika ya Kati.
Wagombea wanaowania urais ni Jose Mulino, Moluni Moxen pamoja na Ricardo Lombana, ingawa hadi sasa Jose Mulino ndiye anayetajwa kuongoza katika kura za maoni kwa takribani asilimia 37. Rais Pontetizo Kutozo wa chama cha mlengo wa kati cha PRD ataongoza madarakani baada ya kumaliza muhula wake uliokumbwa na madai ya kuenea kwa rushwa na kuongezeka kwa viwango vya umaskini nchini Panama. Tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende nchini Israel. Wanasema Israeli imefunga kivuko cha Kerem Shalom pamoja na Gaza baada ya Hamas kurusha makombora kutoka ndani ya ukanda huo, jeshi limesema. Takribani watu 10 wamejeruhiwa, wengine vibaya, vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti. Kivuko hicho ni mojawapo ya njia chache za kupata misaada ya kibinadamu katika Gaza. Shambulio hilo limekuja wakati wapatanishi nchini Misri wakifanya mazungumzo na kusuluhisha usitishaji wa mapigano na kuachilia mateka wa Israel. Israeli imesema haitakubali, anakwambia, matakwa ya Hamasi ya kusitisha vita vya Gaza. Jeshi la ulinzi la Israeli ADF limesema makombora 10 yalirushwa kutoka eneo karibu na kivuko cha Rafah kusini mwa Gaza kilichoko takriban kilomita 3.6 kutoka Kerem Shalom. Kulingana na ADF, yanasema kwamba makombora hayo yalirushwa kutoka katika eneo lililo mbali wa mita 350 kutoka kwa makazi ya raia na ni mfano mwingine wa wazi wa unyonyaji wa kimfumo ambao shirika la kigaidi la Hamas linatengeneza vifaa katika maeneo kwa mahitaji ya ugaidi wakati wakitumia idadi ya raia kama ngao. Mpenzi mtazamaji, tukiwa bado tuko hapo hapo nchini Israeli, tunaambia waziri mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu ametangaza kuwa Al Jazeera itafungwa nchini Israel. Bwana Netanyahu ameshutumu mtandao unaomilikiwa na Qatar kwa uchochezi na kusema uamuzi wa baraza la mawaziri umekuwa na kauli moja. Al Jazeera imelaani hatua hiyo na kusema ni jinai. Waandishi wa habari wa kigeni wamepigwa marufuku kuingia Gaza kwa miaka mingi. Maafisa wa Israeli wamekuwa wakishutumu mtandao huo kwa chuki dhidi ya Israel, lakini ukosoaji wao dhidi ya shirika hilo la utangazaji wameongeza kwamba tangu mashambulizi ya Hamas ya tarehe 7 Oktoba ambapo watu 1200 waliuawa na zaidi ya 250 walichukuliwa kama mateka, watu 125 kati ya mateka hao bado hawajulikani walipo na kati yao angalau 34 wanakisiwa kuwa wamefariki. Takribani wa Palestina 34,683 wameuawa na 78,018 wamejeruhiwa huko Gaza tangu Oktoba 7 kulingana na Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas. Mamlaka zinasema Al Jazeera ina uhusiano wa karibu na Hamas, jambo ambalo mtandao huo unakanusha vikali. Mwezi uliopita bunge la Israeli lilipitisha sheria inayoipa serikali mamlaka ya kufunga kwa muda matangazo ya kigeni yanayochukuliwa kuwa ni tishio kwa usalama wa taifa wakati wa vita dhidi ya Hamas. Na mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbc Swahili. Matangazo haya hapo unapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, turudi katika bara letu la Afrika, twende kule Togo ambapo tunaambiwa chama tawala chapata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa bunge. Chama tawala cha rais wa Togo anakwambia kimepata ushindi wa kishindo katika uchaguzi wa bunge, maafisa wamesema, na kumruhusu kiongozi huyo wa muda mrefu kuimarisha mamlaka yake chini ya mabadiliko ya katiba yenye utata. Chama hicho cha UNAR anakwambia kilipata viti 108 kati ya 113 katika uchaguzi uliofanyika siku ya Jumatatu iliyopita kulingana na matokeo ya muda yaliyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi siku ya Jumamosi. Idadi ya wapiga kura ilikuwa ni asilimia 61 kulingana na takwimu za tume ya uchaguzi, lakini ushindi ni kamili kwa Bwana Gandresi aliye madarakani tangu mwaka wa 2005 baada ya baba yake aliyetawala taifa hilo dogo la Afrika Magharibi kwa karibu miongo minne. Kwa mujibu wa katiba mpya iliyoidhinishwa na wabunge mwezi Aprili, rais huyo ataweza kuchukua wadhifa mpya kama rais wa baraza la mawaziri, jukumu linalofanana na la mawaziri wakuu ambalo linashughulikia moja kwa moja na viongozi wa chama chenye wabunge wengi. Vyama vya upinzani vimekosoa mabadiliko ya katiba.
Na kuyataja kuwa mapinduzi ya kitaasisi na kuunda jukumu lililowekwa makusudi kabisa kunufaisha rais huyo, kukwepa mkono wa mihula ya rais na kuimarisha utawala wa familia yake. Wakati hayo yanaendelea kule Togo, mpenzi mtazamaji, nchini Kenya tunaambiwa kwamba nchi hiyo imeonya mvua kubwa itaendelea kunyesha huku idadi ya vifo kutokana na mafuriko ikifikia watu 228. Wanasema Kenya siku ya jana Jumapili imesema kwamba idadi ya vifo kutokana na mvua kali na mafuriko ya wiki kadhaa yameongezeka hadi 228 na kuonya kuwa hakuna dalili ya afueni wakati huu. Huku Kenya na nchi jirani ya Tanzania zikiepuka madhara makubwa ya kimbunga Hidaya ambacho nguvu zake zimepungua baada ya kufikia katika nchi hizo siku ya Jumamosi. Serikali mjini Nairobi imesema nchi hiyo inaendelea kukabiliwa na mvua kubwa na hatari ya mafuriko zaidi pamoja na maporomoko. Huko magharibi mwa Kenya, mto Nyando wanakuambia ulivunja kingo zake mapema Jumapili asubuhi na kukumba kituo cha polisi, shule, hospitali pamoja na soko katika mji wa Hero karibu na kaunti ya Kisumu. Hapakuwa na ripoti za mara moja kuhusu maafa, lakini polisi wa eneo hilo wamesema viwango vya maji vinazidi kuongezeka na kwamba daraja kuu la nje ya Kisumu kwenye barabara kuelekea Nairobi limejaa maji. Wiki kadhaa za mvua kubwa isiyokuwa ya kawaida inakwambia imesababishwa na upepo wa baharini wa El Nino, inakwambia imesababisha maafa pamoja na uharibifu katika maeneo mengi ya Afrika Mashariki, eneo lililo katika hatari kubwa kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Zaidi ya watu 400 walifariki na maelfu wengine kukoseshwa makazi yao katika nchi kadhaa, huku mafuriko pamoja na maporomoko ya matope yakisomba nyumba, barabara pamoja na madaraja. Tukimaliza na taarifa hii nchini Tanzania, ambapo tunaambiwa Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala Kuu ya Dar es Salaam iliyosikiliza shauri la kikatiba dhidi ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imesema hakuna uthibitisho kuwa serikali ndiyo iliyozuia kupatikana kwa mtandao wa Clubhouse. Mtandao huo uliojipatia umaarufu mkubwa nchini, anakuambia ukitumika katika mijadala mbalimbali ikiwamo ya kisiasa pamoja na matukio mazito, ulianza kutopatikana Agosti 2023 na kumekuwa na hisia kwamba ni serikali ya Tanzania kupitia TCRA ndiyo imezuia upatikanaji wake. Mtandao huo kwa sasa hupatikani tu pale ambapo mtumiaji amepakua programu ya VPN, programu ambazo nyingi ni za kulipia, sio za bure, na kwa sheria za Tanzania mtumiaji atalazimika kusajili VPN anayoitumia. Hata hivyo, jopo la majaji watatu Fredrick Mayanda, Dr. Ubena Agano wamesema kwamba mikataba ya kimataifa imetoa haki ya upatikanaji wa habari, lakini haki hiyo ina mipaka kwa mujibu wa sheria. Katika kesi hiyo namba 278/60 ya mwaka 2004, mdai Paul Kisabo alimshtaki waziri wa habari na mawasiliano teknolojia kama mdaiwa wa kwanza, TCRA kwamba mdaiwa wa pili na mwanasheria mkuu wa serikali kama ni mdaiwa wa tatu. Kisabo ambaye katika shauri hilo alijitambulisha kama ni mtumiaji mzuri wa mtandao wa Clubhouse alielezea kuwa kuzuia kutumia Clubhouse kuna kiuka katiba ya nchi ya mwaka 1977 na mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo Tanzania imeridhia katika hukumu yao kwenye hoja ya kuzuia upatikanaji wa Clubhouse. Hapo ndo mwisho wa matangazo haya hapa, mpenzi mtazamaji, leo Jumatatu tarehe 6 mwezi huu hapa wa 5 mwaka wa 2023. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Amka na BBC. Tulikuwa tunachambua matangazo kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na ulikuwa unapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakia asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi na moto moto.